Vijana wa mama mdogo kwa maana ya Chadema na vyama vingine wao ACT, wao kazi yao ni kutaka kutuvuruga. Nataka kwa sababu ukimpelekea changamoto Chadema, ukampelekea changamoto ACT au CHAUMA, yeye unampa ajenda ya majukwani. Lakini ukipeleka changamoto kwenye Chama cha Mapinduzi, mimi naichukua kwa sababu mimi ndo naunda serikali. Nitamwambia mkuu wa wilaya, nitamwambia mkuu wa mkoa, nitamwambia mkurugenzi, nitaziambia mamlaka zote. Nikishaziambia swala lako litatekelezwa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu kujiepusha na mambo ambayo hayafai, hayatakii. Kumekuwa na propaganda nyingi. Huu mwaka ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo mimi niwaombe wamachinga kupuuza ile ajenda yao ya no election no reform, no reform no election, kwa sababu wewe kama kutakuwa hakuna uchaguzi, maana yake wale wenzetu wanataka kutengeneza mazingira ya vurugu. Sasa wewe unayeuza mihogo, unayeuza viazi, kama kukichafuka hauwezi ukapata riziki. Na ninataka niwahakikishie ndugu zangu, sisi wa Tanzania hakuna mtu anayeweza kumkuta ana stoku ya wiki nzima au wiki mbili nyumbani. Sisi kula kwetu ni kutembea kwetu. Sasa kama kula ni kutembea kwetu, tuachane na propaganda hizo mbaya za wale wanaotudanganya kwamba serikali haijafanya chochote. Kama kunakuwa na changamoto unaiona kwenye biashara yako, njoo kae tuzungumze ili tuweze kuitatua. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo nikataka kuambia hayo, lakini huu mwaka ni mwaka wa uchaguzi. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Naomba niwaombe ndugu zangu wa machinga na wale wote walioko kwenye soko hili kujiepusha na changamoto za mbalimbali, hasa mambo ya vurugu, kukaa kwenye vigengegenge. Ikifika tarehe 25 mwezi wa 10, twendeni tukapige kura, tuwachague viongozi tunaowataka. Zile ajenda na propaganda za watu wengine za kutaka kuharibu mji wetu tuwapuuze na tuwasiwasapoti. Na muda mwingine ukiangalia mpaka sasa tukiwaangalia hawapo, wamepotea. Na mimi nataka niwashauri, hata wakiitisha mikutano yenu wapuuzeni tu, kwa sababu watawachelewesha muda, kwa sababu wanachoenda kuwaambia, waenda kuwaambia majungu ya kutaka kuwapotosha.